Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu takriban 170 wamekufa katika ajali ya ndege Iran. Bomu lililotegwa ndani ya gari katika kituo cha ukaguzi huko Somalia laua watu 4 na kujeruhi wengine 10. Shukran sana kuungana nasi moja kwa moja kutoka Washington DC katika matangazo haya ya DUNIANI Leo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Na hivi basi tunaanzia na taarifa kuhusu serikali ya nchi mbalimbali za dunia zinahimiza Marekani na Iran kuchukua hatua za haraka kupunguza mvutano kati yao baada ya Iran kutekeleza kitisho chake kwa kushambulia vituo vya Marekani nchini Iraq. Iran ilifyatua zaidi ya dazani moja ya makombora ya masafa mafupi siku ya Jumanne usiku katika kambi mbili za jeshi la Iraq ambayo ni makazi ya wanajeshi wa Marekani. Tehran inaeleza kwamba mashambulizi hayo ni ulipizaji kisasi wa mauaji ya Jenerali QASSEM SOLEIMANI yaliyofanywa na Marekani karibu na Baghdad siku ya Ijumaa. Maafisa wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani wamesema kwamba baada ya tathmini hakuna majeruhi miongoni mwa wanajeshi wa Marekani kufuatia mashambulio hayo ya Iran katika makambi ya jeshi la anga la Iraq na Al-Assad na Erbil. Kwa upande wake, kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alihutubia taifa Jumatano. Amesema mashambulio ya makombora kutokea Teherani dhidi ya vituo vya Marekani nchini Iraq ni sawa na kupigwa kofi la uso kwa Marekani na inabidi iondoshe majeshi yake kutoka Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Mohamed Javad Zarif ameonya kwamba ikiwa Marekani itachukua hatua zaidi, basi Iran itajibu kwa namna inavyostahili. Na hivi sasa basi tuungane na mwenzangu Abdu Shakur Abud ambaye amekuwa akifuatilia ama kwa hakika zaidi mgogoro huu unaotikisa dunia. Abdu Shakur, nianze kwa kukuuliza, Umoja wa Ulaya umetoa wito kwa Marekani na Iran kusitisha uhasama kati yao. China pia nayo imetoa wito kama huo huo. Je, kutokana na hali ilivyo, kuna dalili zozote pengine pande hizi mbili sasa zikaamua kuanza mazungumzo?
Kwa hakika wachambuzi na wanasiasa wanasema hali ilivyo inaweza kuwa ni vigumu sana kwa pande hizi mbili kuanza kuzungumza, kwa sababu wamekuwa wakibadilishana maneno ya vitisho mpaka jana pale Iran iliposhambulia Iraq. Kwa hivyo juhudi zinafanyika, kuna uwezekano, wengi wanasema kwamba Iran kushambulia vituo hivyo na bila ya kusababisha majeruhi ni ishara kwamba haitaki kuona vita vinaendelea. Na Zarif mwenyewe katika mazungumzo na waandishi wa habari amesema Iran imefanya hii shambulio kuweza kupeleka ujumbe na kwamba Iran haitaki vita. Kwa hivyo hivi sasa inategemea Marekani itachukua hatua gani katika mzozo huu kuweza kuleta pande hizi mbili katika mazungumzo.
Na Iraki yenyewe inasema nini kutokana kwamba mvutano huu sasa unafanyika kati ya Marekani na Iran unafanyika katika ardhi yake?
Viongozi wa Iran, rais wa Iran ametoa wito kwa pande hizo zote mbili kuacha mapigano na kuanza mazungumzo. Iran ina wasiwasi kwamba nchi hiyo inaweza kugeuka uwanja wa mapigano, na zaidi ya hapo, huko Iraq kwenyewe kuna maandamano yamekuwa yakifanyika siku nzima toka jana usiku kulaani maandamano hayo. Watu wametoka na wanasema kwamba hawataki kuona nchi yao inatumika kama uwanja wa mapigano, na hasa wanataka wanajeshi wa kigeni kuondoka. Umoja wa Ulaya, NATO na kadhalika wana wanajeshi wao huko Iraq, na hivyo Wamarekani vile vile wanatakiwa kuondoka kulingana na bunge la Iraq. Kwa hivyo huko Iraq wenyewe inaonekana kwamba wasiwasi unaongezeka na juhudi zinafanyika kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mapigano yanaendelea.
Tunajua kwamba Iran iliapa kulipiza kisasi na sasa shambulio limetokea. Baada ya shambulio, viongozi wanasemaje wa Iran?
Viongozi wa Iran kama alivyosema Ayatollah Khamenei amehutubia taifa na kusema kwamba hii ni onyo tu kwa Marekani. Kwa hivyo inaonekana kwamba viongozi wa Iran wanataka majadiliano yaanzishwe, lakini hivi sasa wanataka kuonesha kwamba wanaweza kushambulia. Wamesema kwamba wamelipiza kisasi, imeshamalizika, hivi sasa tuone kile kinaweza kufanyika. Pili, nataka kuonesha kwamba wana uwezo wa kijeshi, wakishambuliwa kutoka kokote pale Wanaweza kujibu moja kwa moja. Kwa hivyo hawatotumia washirika wao katika eneo la Mashariki ya Kati kama ilivyokuwa ikifanya hapo zamani, ukichukulia Hezbollah na Hamas kufanya mashambulio.
Haya basi, shukran Abud, endelea kufuatilia kwa kina na angalia zaidi msimamo wa Marekani katika matangazo yetu ya mbeleni. Tutawasiliana na wewe tena, shukran.
Asante.
Tuangalie taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ambapo mauaji ya viongozi wakubwa wa kisiasa na kijeshi yamekuwa ni sababu ya mzozo Mashariki ya Kati ambayo yanaonekana kubadilisha historia katika nyakati mbalimbali. Hapa tunaangalia mauaji ya viongozi wakuu wa wanamgambo na kijeshi Mashariki ya Kati tangu kukamilika kwa vita vya pili vya dunia. Mwenzangu Kenneth Bwire anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kuuawa kwa kamanda wa juu wa jeshi la Iran Meja Jenerali Qasem Soleimani katika shambulizi la angani lililotekelezwa na Marekani karibu na uwanja wa ndege wa Baghdad huenda ikawa mwanzo mpya katika historia. Lakini mauaji hayo siyo ya kwanza kuwahusu watu mashuhuri Mashariki ya Kati. Mwaka 1948 mwanadiplomasia wa Sweden na mpatanishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu Palestine Folke Bernadotte aliuawa na genge lililohusisha kundi la wapiganaji wa Kiyahudi mjini Jerusalem.
American-born widow and her two sons, Folke and Bertil, were the chief mourners, and 90-year-old King Gustav, the Count's uncle, attended the Gustav Vasa Church where the funeral service was held. In accordance with Count Bernadotte's express wish, members of the Red Cross and Swedish Boy Scouts, representing two of the many interests to which he had devoted his life, accompanied the cortege.
Bernadotte alisimamia mazungumzo yaliyopelekea kuachiliwa huru kwa maelfu ya Wayahudi katika kambi ya Wajerumani wakati wa vita vya pili vya dunia. Kiongozi wa Misri na mshirika mkubwa wa Marekani Anwar Sadat aliuawa mwaka 1981 na kundi lenye msimamo mkali wa Kiislamu miaka mitatu baada ya kumaliza rasmi mkataba wa amani na Israel na baada ya kupata tuzo ya amani ya Nobel. Aliuawa mjini Cairo wakati wa gwaride la kuadhimisha vita vya Oktoba mwaka 1973 dhidi ya Israel. Mauaji makubwa yaliyofuata yalikuwa ya waziri mkuu wa Israel Yitzhak Rabin mjini Tel Aviv. Aliuawa na kundi la Kiislamu lililokuwa linapinga kufanyika mazungumzo ya amani kati ya Israel na Palestina. Rabin alikuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa mkataba wa amani wa mwaka 1993 uliofikiwa mjini Oslo, ambao kiongozi wa Palestina Yasser Arafat alikuwa ametaja kama amani ya ujasiri. Mwaka 2004 kiongozi na muasisi wa kundi la wapiganaji wa Palestina Sheikh Ahmed Yassin aliuawa katika shambulizi la kombora akiwa ameketi katika kiti chake cha wagonjwa baada ya hafla ya maombi katika mji wa Gaza. Yassin alikuwa kiongozi maarufu sana aliyeuawa na Israel. Mauaji yake yalileta mvutano mkubwa kati ya Israel na Palestina. Mwaka uliofuatia, waziri mkuu wa Lebanon Rafik Hariri aliuawa katika mlipuko wa gari lililojaa mabomu katika barabara moja pwani ya Beirut na kupelekea maandamano makubwa ambayo hayakutarajiwa dhidi ya utawala wa Syria baada ya Damascus kulaumiwa kwa mauaji hayo. Maandamano hayo yalipelekea kuondolewa kwa wanajeshi wa Syria nchini Lebanon baada ya kuwa nchini humo kwa karibu miongo mitatu. Mwaka 2008 kiongozi wa ngazi ya juu wa Hezbollah Imad Mughniyeh aliuawa katika bomu la kutegwa kwenye gari mjini Damascus. Israel ilishutumiwa kwa kuhusika na mauaji hayo. Imad alikuwa mmoja wa watu waliokuwa wakitafutwa sana duniani. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC. Mamilioni ya wafanyakazi nchini India wameandamana kupinga sera za kiuchumi za serikali inayoongozwa na chama cha kitaifa cha Kihindu chake Narendra Modi. Maandamano hayo yamefanyika wakati biashara kadhaa nchini India ikiwemo sekta ya benki zikipata hasara kubwa. Wafanyakazi wanapinga mpango wa serikali kuuza kampuni kadhaa za serikali ikiwemo shirika la ndege la serikali Air India na la mafuta kwa hofu kwamba hatua hiyo itapelekea kupoteza ajira. Wameandamana kwenye barabara za New Delhi na miji mingine kadhaa katika maandamano yaliyoitishwa na miungano 10 za wafanyakazi. Usafiri wa gari moshi na mabasi umeathirika katika majimbo ya Assam, West Bengal na Kerala. Maelfu ya watu wameondoka makwao kutoka pwani ya kusini magharibi mwa Puerto Rico baada ya matukio kadhaa ya matetemeko ya ardhi kwa muda wa siku 10 kufuatia tetemeko la ardhi la uzito wa 6.4 kwenye kipimo cha Richter. Tetemeko hilo liliua mwanaume mmoja mzee, kujeruhi watu wengine 8 na kusababisha uharibifu mkubwa kwa majengo. Saa chache baada ya tetemeko la alfajiri kusababisha ukosefu wa umeme kwenye sehemu hiyo ya Marekani, sehemu kubwa ya Puerto Rico ilitikiswa na matetemeko mengine madogo madogo ya ardhi Jumanne alasiri. Wataalamu wanasema hawana uhakika wakati matetemeko hayo yatawacha, wakazi wa sehemu hiyo wakikimbilia sehemu salama kutokana na wasiwasi ya kutokea tsunami. Waendesha mashtaka mjini Tokyo wamefanya msako katika ofisi ya wakili ambayo aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni ya kutengeneza magari aina ya Nissan nchini Japan, Carlos Ghosn, alikuwa akitembelea mara kwa mara kabla ya kukosa kutimiza matakwa ya kuachiliwa kwa dhamana wiki iliyopita na kutorokea Lebanon. Waendesha mashtaka wamevamia ofisi ya Junichiro Hironaka ambapo afisa anayesimamia mawasiliano ya simu amesema mawakili hawakuwepo ofisini humo kuzungumzia tukio hilo kabla ya kukata simu. Waendesha mashtaka wa Tokyo walipata idhini ya mahakama kumkamata mke wa Carlos Ghosn, Carole Ghosn, akihusishwa na madai ya kusema uongo mahakamani licha ya kula kiapo. Mahakama ya rufaa nchini Botswana imekubali ombi la kusikilizwa kwa kesi ya wanasiasa wa upinzani wanaotaka matokeo ya uchaguzi mkuu kufutiliwa mbali baada ya mahakama ya chini kutupilia mbali kesi hiyo. Chama kinachotawala Botswana tangu mwaka 1996 nchi hiyo ilipopata uhuru kutoka kwa Uingereza, cha Botswana Democratic kilipata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa Oktoba 23 kikipata viti 38 vya bunge kati ya 57. Chama cha Umbrella for Democratic Change UDC ambacho kilipata viti 15 kilifikisha kesi mahakamani Novemba kikidai kulikuwepo udanganyifu katika hesabu ya kura katika baadhi ya maeneo bunge, lakini mahakama ikatupilia mbali kesi hiyo ikisema hakukuwepo ushahidi wa kutosha. Jaji wa mahakama ya rufaa Sin Walia amesema ameridhishwa kwamba walalamishi wana kesi inayostahili kusikilizwa na hakuna sababu ya kuzuia kesi hiyo ambayo sasa itasikilizwa Januari 29.
Naam, hizo zilikuwa ni taarifa mbalimbali za habari kutoka chumba chetu cha habari. Taarifa inayofuata ni ya kusikitisha ambapo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hakuna mtu yoyote aliyenusurika katika ajali ya ndege ya Ukraine iliyoanguka leo muda mfupi tu baada ya kuruka kutoka kwenye mji mkuu wa Iran. Waziri Mkuu wa Ukraine amesema ndege hiyo ilikuwa imebeba watu 167 na wafanyakazi 9 ndani yake. Uchunguzi wa ajali hiyo unafanyika. Taarifa za vyombo vya habari vya Iran vinaripoti pengine matatizo ya kiufundi ndio chanzo cha ajali ya ndege Boeing 737-800, lakini hakuna uthibitisho rasmi uliotolewa. Shirika la ndege la Iran limeahirisha safari zake kufuatia ajali hiyo. Hata hivyo, Boeing imesema ina taarifa ya ajali hiyo na inakusanya taarifa nyingine zaidi. Waziri Mkuu wa Ukraine amesema miongoni mwa watu waliokufa ni pamoja na watu 82 kutoka Iran, 63 kutoka Canada, 11 kutoka Ukraine, 10 kutoka Sweden, 4 kutoka Afghanistan na 3 kutoka Ujerumani na Uingereza. Ajali hiyo imetokea muda mfupi baada ya shambulizi la kombora kulenga vituo viwili vya jeshi huko Iraq ambavyo vina wanajeshi wa Marekani, ikiwa ni kujibu shambulizi la mauaji ya Jenerali Qasem Soleimani. Na watu 4 wamekufa na wengine 10 kujeruhiwa katika shambulizi la bomu la kutegwa kwenye gari kwenye kituo cha ukaguzi wa magari karibu na bunge la Somalia mjini Mogadishu. Kundi la wapiganaji la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulizi hilo linalojiri wakati mshambuliaji yanayotekelezwa na kundi hilo lenye ushirikiano na kundi la kigaidi la Al-Qaeda yameongezeka katika siku za hivi karibuni nchini Somalia na dhidi ya kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Kenya. Afisa wa polisi Adama Abdullahi amesema mlipuaji wa kujitoa mhanga alilipua mabomu ndani ya gari baada ya kushindwa kupita katika kizuizi cha ukaguzi kuelekea bungeni. Shambulizi la leo linajiri baada ya Disemba 28 lililoua watu 81 mjini Mogadishu. Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Kama tulivyokudokeza hapo awali, taarifa kubwa ambayo inagonga vichwa vya habari duniani kote ni kuhusu mvutano kati ya Iran na Marekani, na hapa VOA Swahili kupitia Duniani Leo tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hii, na tutakuwa tunaendelea kukujuza kadiri jinsi tunavyopata mwendelezo wa habari hiyo. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako. Tutakuwa pia na taarifa za teknolojia, na hivi leo si mwingine ni BMJ Muriithi.
Hi, you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Swahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tukielekea huko DRC ambapo wabunge nchini humo wamemsihi Rais Felix Tshisekedi kuweka nguvu nyingi za kijeshi mashariki mwa Kongo kwa ajili ya kupambana na hali mbaya ya usalama huku kukiwa na tetesi za kuzuka tena kwa vita. Austere Malivika na ripoti zaidi kutoka Goma.
Baadhi ya wabunge na wanasiasa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa wale kutoka eneo hili la mashariki, wasema muda huu ni wa kujenga na kuepuka vita mpya ambavyo vyaweza kuleta mgawanyiko wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Banasamble kukua na mission ya kusema wagabule Kongo, kuambia wastope pale pale. Hiyo mainchi zote waambie kama wanataka fanya business, kama nchi yao nakuwa maskini, wafanye tu collaboration na nchi ya kwetu, watafanya marché gagnant gagnant, huyu anafanya uchuruzi wake na mwingine anafanya uchuruzi, kila mtu anapata sehemu kidogo sehemu kidogo na maisha yanaendelea. Lakini kusema mambo ya kukata nchi ya kwetu, najua hakuya kwa Kongomani mwenye anakuwa tayari kuitika kama sehemu moja inaweza katoka. Juu italeta vita kubwa.
Msimamo huo unajiri kutokana na hali ya kiusalama pabeni pamoja na hali ya wasiwasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia matamshi ya kiongozi wa kanisa Katolika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyesema kwamba kuna mpango wa kutaka kuigawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia maeneo ya Beni na kusema kuna watu wanaotaka kuvamia sehemu moja ya Kongo.
Wasiwasi ni kuwa wamesikia kuwa kuna mbinu za kugawanya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia pande ya mashariki.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wake likisema kwa sasa linakabiliana na makundi ya waasi, kundi kubwa likiwa katika eneo la Beni ambao wana lengo la kuweza kuchukua sehemu moja kwenye ardhi ya Kongo, huku mashirika ya kiraia ikiomba mshikamano wa raia wote, kwani usalama unazofika kila mara kutokana na wanasiasa na vile baadhi ya wanajeshi wanaokuwa katika serikali.
Ni kweli watu ambao wanaharibu usalama nusu wanapatikana ndani ya serikali. Inaomba uchunguzi ikuwe ili mtu yeyote mwenye anapatikana ndani ya serikali na mwenye anaonekana kama anaharibu kwa usalama ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atiliwe mkono aende kwa mahakama.
Lakini sehemu nyingine makundi ya waasi ikiendelea kusalimisha silaha hasa yale ya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile Maimai pamoja na makundi mengine hapa Kivu Kaskazini. Hii kufuatia mwito wa Rais Felix Tshisekedi aliomba makundi yote kusalimisha silaha kwa ujenzi wa taifa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Na mpango wa serikali ya Kenya kuanza kuwatoza 3% ya ushuru wafanya biashara ndogo ndogo umeanza kuwatia hofu wengi, wakitaja hatua ya mamlaka ya ushuru nchini KRA kama yenye kuumiza. Hatua hii ya serikali sio mara ya kwanza, na wadadisi wa masuala ya uchumi wanahoji ni kama njia ya kupunguza mzigo wa deni. Huba Abdi ana taarifa zaidi kutoka Nairobi.
Hali ngumu ya maisha inatarajiwa kuwakabili Wakenya ambao ni wafanyabiashara wadogo mitaani ni baada ya serikali kuanza kuwatoza ushuru kwa mauzo wanayopata. Agizo hili la serikali halikuchukuliwa vyema na wafanyabiashara wadogo ambao wanalalama juu ya hali ngumu ya kiuchumi.
Kama watatuwekea hiyo ushuru, lakini wa at least Pia wanafaa kuconsider sababu mapato yenye inaingia kwa siku, so tukicompare na hiyo yenye wanatuwekea, tunaona tunafinyika sana, na hapo ndio tunategemea kila kitu na yenyewe.
Huenda bei za bidhaa zikapanda kufuatia ushuru huu mpya unaoanza kutekelezwa. Kilio cha wafanyabiashara wadogo ni kuwa uchumi umezorota na ni vigumu kwao kupata hela za kujitosheleza.
3% unasema kama hiyo for tax, hiyo ndio nilikuwa na expect ikuwe kama saving. Sasa kama hiyo 3% ndio amechukua, sasa hiyo ni tax. Itawezekana kweli hiyo sitakuwa tumeisha?
Ushuru huu unatokana na sheria za mwaka jana ambao Rais Uhuru Kenyatta aliidhinisha, na walengwa ni wafanyabiashara ambao mauzo yao ni ya chini ya milioni 5 kwa mwaka.
The Kenyan citizens are second best.
Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya uchumi Charles Karisa, Kenya iko na deni ya trilioni 6 kutoka kwa mashirika mbalimbali ya kifedha ulimwenguni na humu nchini, na hivyo inatazamiwa kutoza Wakenya ushuru zaidi ili kulipia deni.
They contribute so much to this country. So important for them to Ukiangalia miaka iliyopita sasa hivi, ukiangalia mwaka uliopita, deni ambayo tuko nalo sasa hivi inakaribia trilioni 6. Kwa hivyo serikali imeangalia mbinu mbalimbali za kuleta ushuru kusudi walipe deni. Kwa hivyo hiyo pia imechangia sana.
Hii sio mara ya kwanza kwa serikali kujaribu kuwatoza wafanyabiashara ushuru. Mwaka 2012 na mwaka 2015 serikali ilijaribu pasi na mafanikio. Karisa anasema serikali ina majukumu mengi ya kukidhi kwa kila mwananchi, ndiposa inahitaji ushuru kutoka kwa kila Mkenya.
Serikali ina majukumu mengi, na ukiangalia ile bajeti yao ya zaidi ya trilioni 1.3 ni kubwa mno. Kwa hivyo lazima waangazie sekta zote za uchumi wetu kuhakikisha kwamba wana bridge ile gap, wanaleta ushuru ambao unahitajika. Maanake ukiangalia mapato ni kidogo na matumizi ni mengi sana, matumizi mengi sana katika nchi yetu. Kwa hivyo ndo maanake wameona afadhali walete msaada kama huu ama sheria hii mpya ya kutoza watu wa kawaida ama watu wa chini ushuru.
Hali ya wafanya biashara nchini Kenya imekuwa ikidorora. Kuwakwamua wafanya biashara wadogo kwa kuwatoza ushuru, huenda wakaumia zaidi. Japo ni jukumu la kila Mkenya kulipa ushuru, huenda ikawa ni pigo kwa wafanya biashara wadogo mtaani. Wafanya biashara hawa wamekuwa wakilalama mwaka jana hali ya kiuchumi imekuwa mbaya. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Uba. Shirika la habari la Reuters limesema kuwa vikosi vya kijeshi mashariki mwa Libya vimefanya mashambulizi mapema leo kwenye barabara moja magharibi mwa mji wa Sirte, siku moja tu baada ya wanajeshi wake 9 kuuawa kwenye shambulizi la adui. Jeshi la kitaifa la Libya LNA lilichukua udhibiti wa mji wa Sirte ambao ni muhimu sana kwenye ufuko wa Mediterranean. Tangu Aprili, jeshi hilo la kitaifa pia limefanya kampeni kuchukua tena mji mkuu wa Tripoli ulioko takriban kilomita 370 kaskazini magharibi mwa Sirte, ambako yanakabiliana na majeshi ya serikali inayotambuliwa kimataifa National Accord GNA. Wanajeshi wa GNA wanasema kuwa waliondoka Sirte ili kuzuia umwagikaji wa damu. Vikosi vilivyoko Sirte ni kutoka bandari ya Misrata takriban kilomita 190 mashariki mwa Tripoli na vimekuwa vikidhibiti mji huo tangu mwishoni mwa mwaka 2016 baada ya kuondoa wapiganaji wa Islamic State. Mapigano Jumanne yalizuka kwenye eneo la Al-Washka karibu na barabara inayopita katikati mwa mji wa Sirte na Misrata, ambako jeshi la LNA linadai wanajeshi wake 9 waliuawa kwa kutumia drone. Libya tangu mwaka 2014 imegawanyika katika makundi tofauti tofauti ya kijeshi ambayo hushambuliana mara kwa mara hasa mjini Tripoli. Na maafisa wa Australia wametoa onyo jipya la kuondoa watu Jumatano kufuatia tishio la moto unaonekana kushindwa kudhibitiwa. Wakati wakazi katika jimbo la Victoria walishauriwa kuondoka katika maeneo yao kwa kuhofia hali ya joto inaweza kusababisha moto kuenea. Wakati katika jimbo la New South Wales wakazi wanahamishiwa katika kisiwa kimoja cha Kangaroo. Wanasayansi wanasema janga la moto Australia limechochewa na ukame ambao umebadilisha hali ya misitu katika kipindi cha mabadiliko ya hali ya hewa. Jumatano maafisa walithibitisha kwamba maafisa wanne wa zimamoto walikufa wakati wakipambana na moto, hivyo kuongeza idadi ya vifo kufikia 26 na zaidi ya nyumba 2,000 zimeharibiwa tangu moto ulipozuka mwezi Septemba na hekari zaidi ya milioni 8 kuharibiwa katika majimbo matatu ya nchi hiyo.
Ni Jumatano kama ujuavyo, na tutupie jicho la meza ya teknolojia. Maonyesho ya kimataifa ya ubunifu wa teknolojia maarufu kama CES yalizinduliwa rasmi jana Jumanne mjini Las Vegas, jimbo la Nevada hapa Marekani. Zaidi ya makampuni 4500 kutoka takriban nchi 160 yanaonyesha vifaa vilivyoundwa kwa kutumia teknolojia za kisasa. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi amekuwa akifuatilia kwa karibu na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Wanasayansi wabunifu wa vifaa na huduma za kiteknolojia, wafanyabiashara wa tabaka mbalimbali pamoja na wateja kutoka maeneo tofauti tofauti ulimwenguni leo wamekusanyika kwa siku ya pili ya maonyesho haya yanayoangazia zaidi ubunifu wa kisasa wa vifaa vya kielektroniki, maonyesho ambayo yanatajwa na wachambuzi kama makubwa zaidi tangu yalipoanza kufanyika mnamo mwaka wa 1967. Makampuni kama vile Hyundai ya kutengeneza magari yakishirikiana na makampuni yanayotumia teknolojia kuwaunganisha wasafiri na madereva kama vile Uber pia hayajasalia nyuma kwenye maonyesho haya, na yamezindua ndege ambazo hazina rubani maarufu droni, ambazo yanasema zitatumika katika siku zijazo. Nchi mbalimbali hususan za bara Asia zinatoa ushindani na makampuni tajika ya teknolojia hapa Marekani na kuonyesha ubambe wao katika masuala ya teknolojia mambo leo, huku mamia ya makampuni ya kimataifa yakifurika maonyesho ya mwaka huu kuliko wakati mwingine wowote katika historia yake. Kwa mfano, kwa mujibu wa shirika la habari la AP, zaidi ya makampuni 1100 kutoka China yamewakilishwa hapa yakionyesha vifaa kutoka magari, kompyuta mamboleo, teknolojia za simu za siku za usoni na kadhalika. Lakini kwa jumla, tofauti na ilivyokuwa miaka iliyopita, maonyesho haya yanalenga zaidi utumiaji wa intelijensia ya kiteknolojia maarufu artificial intelligence, ambapo vifaa vingi vinafanya kazi au kutoa huduma bila binadamu kuingilia kati, kama anavyoeleza rais na mkurugenzi mkuu wa chama cha Consumer Technology Association CTA Gary Shapiro.
CES has a focus on artificial intelligence, robotics, self-driving, health tech, drones.
CES inaangazia intelijensia au akili bandia, roboti, magari yanayojiendesha yenyewe bila dereva, teknolojia ya huduma za afya na drone. Haya yote ni kati ya mengine mengi ambayo yanaangaziwa mwaka huu. Kwa kifupi na kwa kutumia neno moja, kinachoangaziwa hapa ni ubunifu.
Ni kwenye maonyesho haya pia ambapo kwa mara ya kwanza kabisa tarakilishi ambayo inaweza kufunguliwa na kuwa kama vifaa mbalimbali tofauti imezinduliwa. Badala ya kutumia kama kompyuta ya kawaida, mwenyewe atakuwa na uwezo wa kuifanyia kazi katika mazingira mbalimbali na kuikunja kulingana na mahitaji yake. Mmoja wa wageni waalikwa ni binti ya rais wa Marekani Ivanka Trump, ambaye alielezea umuhimu wa kukumbatia teknolojia hususan wakati serikali zinapopanga mikakati ya kuwatafutia kazi vijana duniani kote. Maonyesho haya yanaendelea hadi Ijumaa wiki hii. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Haya ni hayo tu kwa leo, sina budi nikutakie usiku mwema. Naitwa Mary Mgawe. Kesho nayo ni siku, panapo majaliwa tutaonana tena katika Duniani Leo. Shukran sana.
Alama.